Katika jina la Yesu Kristo, na mtu aliye na imani aseme amen.
Amen.
Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu, huu ni mwezi wangu wa kuzaa
Baba, kwa jina la Yesu, huu ni mwezi wangu wa kuzaa
matunda mapya ya kiroho na ya kimwili.
matunda mapya na ya kimwili.
Sema kwa damu ya Yesu, mwezi huu nitazaa matunda mapya kama vile Kristo alivyokusudia nipate mwezi wa tatu.
Kwa damu ya Yesu, mwezi huu kama vile Kristo alivyokusudia nipate mwezi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nimeingia kwenye majira ya kuzaa tena katika jina la Yesu.
Naingia kwenye majira ya kuzaa katika jina la Yesu.
Biblia inasema heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
Biblia inasema heri mbwa aliye hai kuliko simba.
Ni heri mwanadamu niliye hai kuliko mwanadamu aliyekufa.
Heri mwanadamu kuliko mwanadamu.
Sema nina heri kwa sababu bado niko hai, mambo yangu yatabadilika, uchumi wangu utabadilika, afya yangu itabadilika, familia yangu itabadilika, kibali changu kitanijilia, mikono yangu itatenda kazi, kazi zangu za mikono zitabarikiwa katika jina la Yesu.
Nina heri sababu bado niko hai. Mambo yangu yatabadilika, uchumi wangu utabadilika, afya yangu itabadilika, familia yangu itabadilika, kibali changu kitanijia, mikono yangu itatenda kazi, zangu za mikono katika jina la Yesu.
Nitasimama katikati ya maadui na kutangaza wema wa Bwana.
Nitasimama katikati ya kutangaza wema.
Ee Roho Mtakatifu, ninaomba unijaze tena.
Ee Roho,
Niko hapa kutafakari neno lako.
niko hapa kutafakari neno.
Ee Bwana Yesu, huu ni mwaka wangu wa kurejeshewa.
Ee Bwana, huu ni mwaka wangu wa kurejeshewa.
Sema kwa damu ya Yesu, ninatumia mamlaka niliyopewa rohoni na mwilini kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, ninatumia mamlaka niliyopewa rohoni na kwa jina la Yesu.
Chochote kilicho cha kwangu sema kirejee.
Chochote kilicho cha kwangu kirejee, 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 zirejee, yarejee, urejee, kirejee, irejee, virejee, irejee, irejee, lirejee,
Bado sijasikia. Maanisha tena, vitu vyako, fedha zako, maombi yako, utoaji wako, kibali chako, afya yako, vitu vyako, afya yako, afya yako, eneo la uchumi na mali, eneo la fursa, eneo la watu sahihi, eneo la watu sahihi, miaka iliyoibiwa, kibali kilichoibiwa, kibali kilichoibiwa, watu walioibiwa, tumaini iliyoibiwa, katika jina.
lirejee, lirejee, irejee, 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 kirejee, warejee, lirejee la Yesu Kristo.
Sema amen kama umekuwa hapa. Jana nilikufundisha tumia mamlaka ya kinywa kuumba vitu. Amen.
Amen.
Kadiri unavyozidi kutamka kwa imani kwenye ulimwengu wa roho unaanza kutikisa. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Kwenye majira ya maembe huwa tunatamani upepo uwe unavuma sana, ili tukienda pale kama hamna mawe ya kupiga maembe yashuke, tunaokota. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuongea, kutamka, unautikisa ulimwengu wa roho.
Amen.
Hivi unajua Goliathi alikuwa hana nguvu? Alikuwa ni kikaragosi tu kipo tu, lakini lilikuwa likitokea linasema enyi, mtaniona leo asubuhi nimeshaamka, asiwepo mtu yeyote atakayeinuka.
Jesus.
Biblia inasema jeshi la Israeli likawa linarudi nyuma linafyata mkia. Maana yake matamko kwenye ulimwengu wa roho yana nguvu. Kwa hiyo ninapokuambia tamka kwamba mwaka huu unarejeshewa afya yako, anza kutamka.
Yes.
Mwaka huu unarejeshewa fedha zako na mali, anza kutamka. Mwaka huu unarejeshewa watu sahihi, anza kutamka.
Amen.
Sema amina kama uko hapa.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha unakuwa ni mtu ambaye umejiungamanisha kutamka, kutamka na kutamka tena.
Amen.
Maana yake yale matamko yako yatengeneze kitu kinachoitwa imani.
Amen.
Tumia mamlaka ya kinywa na moyo. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Kwa moja vitu ambavyo jana nilikufundisha kwamba ili uweze kufungua milango yako, how to open your doors, jinsi ya kufungua milango yako, moja ni kutumia moyo na kinywa. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha mauti na uzima, baraka na laana ni kinywa.
Akaanza kuwatamkia kwenye kitabu cha Mwanzo 49. Akamwambia wewe Rubeni utakuwa hivi,
Mm.
Isakari utakuwa hivi,
Mm.
Yusufu utakuwa hivi. Alipomaliza akafunga kitabu akalala. Na ndivyo ilivyokuwa juu ya ukoo wa Yakobo.
Mm. Yes.
Ina maana mzazi yoyote mwema kabla hajaondoka anatakiwa kuwa na matamko juu ya watoto wake. Anawaita kusanyikeni. Sasa wewe usiwe na miaka 40 ukaanza kuita watoto wako kwamba unawatamkia kwamba mimi naondoka. Sio kibibilia hiyo. Angalau ufikishe miaka 70. Angalau. Biblia inasema tumepewa miaka 70 tukiwa na nguvu 80. Kwa kuna umri ule ukiona umeanza kwenda, anza kuita watoto wako. Anza kuachilia baraka za kiuchumi, baraka za kilimo, baraka za kibiashara. Unawaambia watoto wako kwamba wewe naliona nyota yako ikichanua kwenye eneo la kilimo. Kwa hiyo jitahidi kuwa ni mtu unateka mashamba na kulima. Naliona nyota yako ikichanua kwenye eneo la elimu. Jitahidi hata kama wewe kusoma, somesha watoto wako. Jitahidi wewe nalikuona ukichanua kwenye biashara. Mzazi mwenye jicho la rohoni lazima ataona kwamba huyu mwanangu huyu amejaliwa kwenye eneo fulani. Lazima mzazi uwe na mtazamo huo, ukitumia kinywa chako na kuonya mambo mabaya kwamba acha mambo haya, baadaye yatakuletea shida. Tunaendelea na somo niliyokuahidi jana kwamba nitakufundisha. Somo linasema jinsi ya kuongeza nguvu ili kuzaa rohoni. Jinsi ya kuongeza nguvu ili kuzaa matunda. Naomba unisomee kitabu cha Wagalatia 5:22. Pale pale. Kitabu cha Wagalatia 5:22, kabla sijasoma kitabu cha Ezekiel 47 mstari wa 12. Soma pale pale. Jinsi ya kuongeza nguvu ili kuzaa matunda. Wagalatia 5:22. Tunaanza kuzaa matunda yapi? Moja.
Lakini tunda la Roho,
Lakini tunda la Roho. Sasa pale weka lakini matunda ya Roho. Hebu sema matunda ya Roho ni moja.
matunda ya Roho, upendo, upendo,
Moja. Nikisema moja unasema upendo. Moja, mbili, furaha, tatu, nne,
upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema,
tano, sita, saba,
fadhili, uaminifu,
nane,
upole,
tisa, kiasi.
kiasi.
Moja ya matunda unayotakiwa kuanza nayo kwanza ni matunda ya rohoni. Hauwezi kuanza kuzaa matunda ya mwilini kama rohoni huwezi kuzaa. Tunazaa kwanza rohoni kabla ya kuzaa
Mwilini,
kanisa. Nasema tunazaa kwanza rohoni kabla ya kuzaa.
mwilini,
Nipe ushirikiano. Tunazaa kwanza rohoni kabla ya kuzaa.
mwilini,
Kwa hiyo uzazi uko rohoni kabla ya wapi?
ya mwilini,
Narudia, uzazi mwingi uko rohoni kabla ya.
mwilini,
Ndio maana Mungu akasema aliyepewa vichache atadaiwa, aliyepewa vingi atadaiwa.
vichache, vingi.
Mungu ni roho. Sasa atakuja kudai sadaka. Unamuona Mungu wewe? Siku utakapogeuza kwenda rohoni ndio siku ambayo Mungu atakudai.
Mm.
Matunda ya Roho nilikupa matunda 9 ya Roho ambayo ni upendo,
Mm. Furaha,
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
Maana yake ni nini? Mitihani ya Mungu tunafaulu kwanza rohoni kabla ya mwilini.
Amen.
Nimesemaje?
Mitihani ya Mungu tunafaulu kwanza rohoni kabla ya
Mtihani wowote wa Mungu ukiweza kufaulu rohoni, mwilini ni rahisi.
Amen.
Unajua rohoni, Ayubu alianza kuwa giant rohoni. Shakata akawa ni mtu wa maombi, akawa ni mtu wa kujaa neno, akawa ni mtu wa kujaa kanuni za Mungu rohoni.
Wala kufanya upumbavu mbele za Mungu. Alizidi kuimarika kiroho kwa sababu rohoni alikuwa vizuri. Ukiona jaribu lolote linakuja juu ya mtu na huyo mtu hilo jaribu linamtoa kwenye imani, hakuwa vizuri rohoni.
Mm.
Haujanisikia? Ukiona changamoto yoyote iliyokuja kwenye maisha imekuataki rohoni na mwilini na ukaacha vitu vya kiroho. Kwa mfano, tunaitisha mifungo, unaacha mifungo. Tunaitisha maombi au ombi. Inakuwepo swala la sadaka, unasema tangu nitoe mbona sijabarikiwa. Yaani wewe mambo ya rohoni ya kupuuza. Ujue wewe haukuwa vizuri rohoni.
Mm.
Maana yake ni nini? Pepo zikivuma, mafuriko yakija, yakiipiga ile nyumba, kumbe ile nyumba tulikuwa tunaiona imesimama, sio nyumba iliyokuwa imesimama kwenye mwamba, ilikuwa imesimama kwenye mchanga.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni swala la muda tu, mafuriko madogo yapite, uone nyumba imedondoka. Asema pepo zikivuma, mafuriko yakija, yakipiga nyumba ile, haitaanguka. Maana yake ni nini, Mkristo unayenisikiliza leo? Jifunze kuyajua, kuyaishi matunda ya Roho.
Amen.
Katika hili ninavumilia.
Amen.
Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Yaani kipindi fulani nilipata mtikisiko mkali sana wa mambo ya kiroho. Nami nikawa nimeacha kidogo kwa muda, nilikuwa niko kwenye tafakari, nikaacha habari, nikatulia kwenye mambo ya Mungu. Saa nilipokuja kuinuka, watu wananiona kwenye mtandao fulani na ubiri. Mtu mmoja nikaona ameandika pale, alikuwa ni mchungaji. Akasema pamoja na mapito uliyopita na ulivyopigwa, bado unaendelea na Yesu. Akasema kweli wewe ni giant. Nikamwambia sina mpango wa kumwacha Yesu jana, leo na hata milele.
Amen.
Lakini mapito ni mengi.
Mm.
Sasa nasema hivi kwenye kitabu cha Ezekiel 20 na Ezekiel 47 mstari 12 nikusomea. Hili ndio neno letu la mwezi na ndio neno tunalosimamia kwenye maombi.
Mm.
Ndio maana kila siku napokuja na kusomea, nami nikusomee tena. Anasema karibu na mto juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka na wala matunda yake hayatatingika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Ngoja niwaambie, nikufundishe jambo fulani kabla sija kutajia points zile ambazo jinsi ya kuongeza nguvu. Mtu yeyote aliyejaa matunda ya Roho, yale matunda 9 ya Roho, ni mti ambao watu wakienda pale watakula chakula. Mtu yeyote ndani yake aliyeweza kustahimili matunda 9 ya Roho, hata akafaulu tunda moja liko ndani yake, kuna mtu akienda kwake atakula chakula. Kwa mfano, kuna mapito ninaweza nikawa ninapita, alafu yale mapito sina majibu, na ninaona maji yanaelekea ukingoni kunigarikisha. Nikatazama hapa mahali pa kanisa, labda ni nani atakayenisaidia, nikamwendea labda Bibi Ema pale. Ikiwa nikienda kumweleza changamoto ninayopitia, yeye aliwahi kuipitia akaanguka, hawezi kunisaidia. Hawezi kuniambia vumilia, ananiambia hiyo jaribu ni gumu wewe, achana na, hebu kimbia, ikiwezekana achana na huduma. Maana yake hana ndani yake tunda la Roho, ndio wewe kumwambia vumilia. Mtu anayejua kwenye ndoa kuna mapito, mapito fulani na yeye aliwahi kuyapitia, anakwambia hivi, mwanangu, mimi niko kwenye ndoa ni mwaka wa 30. Ninaelewa kwamba ndoa iko na mapito, na hayo mapito ninayopitia mimi nimewahi kupita zaidi hayo. Na anakwambia nimepita hivi, tuliwahi kulala njaa, tuliwahi kukutana na mafuriko, niliwahi kufukuzwa, niliwahi kupigwa, niliwahi kutengwa, Niwahi kunyanyaswa, niwahi kukosa upendo hata kwa mume wangu au kwa mke wangu, na wewe vumilia hiyo, utavuka. Manake ndani yake kuna tunda la Roho linaloitwa uvumilivu. Ukienda kwenye ule mti unasema kwa huyu mama kuna matunda huwa anachuma. Wewe watu wanachuma matunda gani kwako? Wewe una kitu gani ambacho unasema kwenye matunda 9? Kwako una lipi ambalo watu wanaweza kuchuma? Mtu akakuendea akakujia kama binti kwamba mimi yaani unavyoniona hivi mwenzako kamba hii hapa naenda kujinyonga sasa hivi. Unamwambia kajinyonge. Hata mimi mwenyewe unavyoona nina vidonge hapa nataka nikameze. Mtu mmoja alinifuata siku zilizopita akaniambia, mchungaji, kwa mwanzo. Anasema nimekata tamaa, ninaitwa mchawi wakati mimi nimeokoka. Yaani mimi hapa nilishatafuta zile dawa fulani za kupuliza nani kilimo, nikanywa nife. Kwani waniite mchawi? Mimi nimeokoka. Nikamwambia acha ujinga wewe, tumeshapitia zaidi ya hayo. Nenda kaishi tena wewe. Anakuambia nimeokoka, mfuate.
Mm.
Anakuambia wewe ni mchawi, mwambie sawa, mimi ni mchawi kwa ajili ya Yesu.
Mm.
Akaanza kutiwa nguvu, akaanza kutiwa nguvu, nikaomba naye. Nikaanza kumueleza na mimi nimewahi kupita kama hayo. Sikumwacha Yesu. Akasema juzi akanipigia simu tena akaniambia, mchungaji, tangu umeniambia yale maneno, yaani nimetiwa nguvu. Nikamwambia ndivyo ilivyo katika Yesu. Ukiona wachawi wamekutafuta wamekukosa, wanaanza kuita mchawi na wewe. Tena hapa mimi nafurahi wakiniita mchawi.
Mm. Maana
Kwa sababu wamekutana na moto wao.
eh.
Tena nawaambia mimi ni mchawi hatari, ukinigusa umekwisha. Kaa mbali na mimi. Mimi ndo ninapofurahi.
Mm.
Wewe unakuita mchawi na anasema kama jamii itanionaje mimi ili iweje? Ukitaka nione utakitembea.
Mm.
Mtu anakuita mchawi, amejuaje kama mimi ni mchawi? Na yeye ni mchawi, maana yake amekuja kunijaribu.
Mm.
Ila wewe sasa ukiitwa mchawi,
Yakamshinda.
wewe tunatafuta dawa. Maana yake mwenye tunda la Roho, unapomwona mtu anapita changamoto akaja kukuomba ushauri, uwe na kitu cha kumshauri achume tunda pale, kwamba nilikuwa na njaa lakini nilikwenda nikachuma tunda pale nilishiba.
Mm. Cha kumwongea. Mm. Kanipa chakula. Mm.
Wewe unafikiri njaa ni siku? Njaa ni haya matatizo ya dunia, sio njaa ya msosi hii wali na maharage. No. Kuna mtu mwingine yuko na mahangaiko, kanisa hili, kanisa lile, wapi? Mahangaiko nini? Kukosa njaa. Anasema siku za mwisho watu watakuwa na kiu, watu watakuwa na njaa, sio njaa ya chakula, ni njaa ya neno.
Mm.
Neno ambalo unaweza kumpa mtu likawa faraja. Neno ambalo unaweza kachuma, kumbe haya mambo yanawezekana, kumbe nisijiue. Kumbe mwenzangu amekaa kwenye ndoa na miaka 15 hajazaa, mwaka wa 16 akapata mtoto. Kumbe inawezekana na mimi ndio kwenye mwaka wa 4 nataka niachane na huyu mke, nikavumilia kabisa, inawezekana.
Mm.
Hey. Siku moja nilipokutana na rafiki yangu hapo Pastor Ima, akaniambia mimi nimekaa miaka 7 kwenye ndoa sina mtoto. Yule pale. Nikasema kumbe haya mambo na wachungaji wanapitiaga na ananena kwa lugha. Akasema nilihangaika huko na huko lakini niliendelea kushikamana na Yesu. Na nikachukua hiyo imani. Nikikwambia kwamba kuna watu wameshaomba mambo fulani yamekataa kutokea mpaka wamevumilia Mungu. Sasa hiyo unasema hii ni maana yake akikuta mtu anataka kuachika na miezi 6 kwenye ndoa ambaye anatuoni kitega macho, anamfariji mimi nimekaa miaka 7, ana kitu anasema kama fulani amekaa miaka 7. Ase. Kuna tunda la Roho tunachuma kwako.
Mm.
Upendo ni nani uliye kumpenda? Umekutana na changamoto naye. Mimi kuna watu wakati huko niko na kazi wakiniona wanasema wananiombeaga mpaka leo. Hii jamaa, sio kwa upendo huu, sio kwa upendo huu. Niliwafanyia fadhili.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Anasema Bwana akakufadhili, nikawafadhili na mimi wakati niko na yeye.
Mm.
Na mimi nilikuwa namuomba Mungu juzi, nikamwambia Mungu, nataka pesa. Na ukinipa pesa na kuahidi kurudi kwenye hali yangu ile ya kwanza ya kuwa fadhili kwa watu.
Mm.
Anahangaika na kodi, nalipa kodi.
Ukiona tu sijafunga kwenye utoaji, I don't have money. Au sina cha kutoa. Mimi mpaka nyumbani mama yangu anajua. Nikiwa nataka kusema nataka kumtoa mtu, sitaki kuona mtu akiwa chini, nataka tuinukage sote.
Mm. Yes.
Kule kazini nilikokuwa niliwavutaga watu njoo kazini, njoo kazini. Tena naingia kwa bosi nashawishi, mpe kazi huyu, mpe kazi huyu. Lakini kuna mtu mwingine
Tuko pale kufukuzisha watu kazi.
mimi na brother anafanya kazi ofisi nzuri ya ubalozi. Hata kusema mtafute binti hata wa nyumbani kusema jamani hata usi yani namwambia brother, mbona kuna mabinti kule nyumbani wanaweza kuwa wanahangaika. Hebu simtafutie hata mtu. Tuna watu nyumbani bwana. Yeye anataka tu kila siku wao wanaomba, anapigiwa magoti. Mimi sitaki hiyo. Nikiwa na nafasi namuinua mtu kaa pale. Namuinua mtu kaa pale. Connection za kazi. Jana nimeshangaa kuna binti mmoja bwana ni wa Dodoma. Mwaka 2022 wakati tumeanza huduma hapa. Wakati tunashuhudia shuhudia pale Kindao alikuwepo mgahawa mmoja. Nikakutana na binti mmoja wa Dodoma, simjui, ni kwao ni Dodoma. Anaitwa Pendo yule binti. Nikamhubiria injili akakubali kuokoka. Akaja kusali hapa kama wiki mbili, akasema mimi nanyanyaswa pale, tumekubaliana nilipe 3000 kwa siku. Na zenyewe na sipewi. Nikamwambia nakutafutia kazi. Nikamtafutia kazi moja cha manicure. Ilikuwa ni kazi ya haraka, lakini alikuwa analipwa laki na 20. Yule mdada alikwenda kule akafanya kazi vizuri, wakampenda mpaka wale watu wakajenga nyumbani kwao Dodoma. Sasa simjui, mimi nikamtafutia connection, akasema lakini mchungaji umetuletea huyu mtu atakuwa ni dhamana yako. Nikamwambia sawa. Baadaye yule binti alikuja kwa mwaka ule, amekaa pale karibu miaka 3. Akaja akaondoka kwenye ile familia na nini? Akasema na mimi nimefuata maisha yangu, nipanga napanga huko Mbezi. Anasema nimetafuta mchungaji, nilikuja nikapoteza simu, namba zake zote zikapotea, sina mtu ambaye atanipa namba yako. Juzi nikawa ninapita kwenye mtandao. Hayo mambo yalikuwa kwenye mtandao.
Mm.
Nikaona mbona hii ni sura ya mchungaji? Akasema nikachukua zile namba, nikashangaa tu jana ananipigia. Pendo. Akanifurahisha kweli, akasema mchungaji ulinitendea mambo mazuri baba. Nyumbani tulikuwa na nyumba inavuja. Uliponiunganisha pale, mshahara nachukua pale. Tumejenga kule nyumbani. Mimi Dodoma wapi na wapi?
Mm.
Mimi na Wagogo wapi na wapi? Tabiri.
Mm. Mm.
Kuna mtu akikutana na wewe aseme nimekutana na maisha. Kuna mtu akikutana na wewe aseme nimekutana na neno la faraja.
Yes.
Kuna mtu akikutana na wewe aseme nimevushwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo ndio matunda ya Roho. Jinsi gani ya kuongeza nguvu ili uweze kuzaa matunda? Maanake matunda yale ya Roho na matunda ya mwilini lazima uwe na nguvu ya kuzaa. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hatuna nguvu za kuwazaa. Shawahi kusoma hilo andiko kitabu cha Isaya 37 mstari wa 3. Hebu fungua pale mtumishi wa Mungu. Anasema watoto wako tayari kuzaliwa, matunda yapo kuzaliwa, lakini nguvu. Maanake nakupa mambo manne ya kuongeza nguvu ili uweze kuzaa. Fungua Isaya 37 mstari wa 3 pale, alafu nifundishe kwa dakika chache tuingie kwenye maombi. Naona leo tumeamua kuanza na mafundisho ili tumalize na maombi. Watatu.
Watatu. Nasema wakamwambia Hezekia
Wakamwambia Hezekia asema hivi,
asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki
siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano.
na aibu na matukano, maana watoto wa tayari,
Anasema maana watoto wako tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
wala hapana nguvu za
Hebu ngoja nikwambie jambo, mtumishi wa Mungu aliyekuja leo kwenye ibada. Sikiliza nikwambie kitu. Unaposikia neno linasema hivi, tutazaa matunda mapya kila mwezi. Tutazaa matunda mapya kila mwezi. Kila siku ya Mungu moja, Mungu anayekupa kuwa hai amekupa kuzaa kitu. Huwezi kunielewa. Yaani usichukulie uhai kama for granted. Yaani nimeamka tu. Hapana. Uhai wa siku moja ulio nayo, kama Mungu alipanga uishi miaka 70, ndugu yangu, umebaki na miaka michache. Hebu fikiri, kila mmoja atathmini aliyekaa hapa, uliyekaa hapo tathmini. Kama una miaka 45, toa 70. Kama una miaka 30, toa 70.
70 toa 30, baki 40,
Kama una miaka 10, toa 70.
bado 60.
Kwenye siku zako ulizobakiza labda 70. Yaani Mungu akasema hivi, kuanzia leo nimeweka mkataba, hakuna anayevuka 70. Mzee sana ni 70.
Kila unapoendelea kuishi.
Na alishaweka huo mkataba.
Kuna biashara kidogo umefanya umeingiza hata 200? Hapana. Kuna uwepo wako pale kwenye familia wanaofurahia ni raha au ni karaha? Hapana. Ni kitu gani unazaa? Umesababisha ulimwengu wa Mungu uzalishe kitu au ulimwengu wa giza? Eti umewahi kujiuliza mambo kama hayo? Kwenye matunda 9 ya Roho umefanya kitu gani? Hebu rudia pale kwenye matunda 9, alafu nikupe mambo manne kwa haraka. Kwenye yale matunda 9 unapoona siku yako moja au kwenye mwezi, kwenye wiki au kwenye mwezi. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna mtu anasema mimi sina cha kutoa, sina cha kutoa.
Amen.
Wewe acha ujinga. Wewe asubuhi ninakumbuka ulilaza wali kiporo cha wali maharage wewe hapa. Na kwa sababu haulagi viporo umemwaga. Wakati mwenzako jirani hana chakula. Watoto wake wako pale naona wanapiga miayo. Unasingizia kwamba ni Muislamu, wamekula daku saa 10. Watoto hawafungi, wape msosi. Fanya upendo pale, hata kama ni Muislamu. Aamini mpagani, wewe fanya upendo. Na najuae kwamba kile unachompa kitamvuta kwa Yesu. Asifiwe Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Nasema asifiwe Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Matunda 9 ya Roho. Twende pale. Nataka niendelee kusisitiza.
Upendo, furaha,
Upendo, furaha. Nani umemsababisha awe na furaha leo? Zaidi ya yote mmechekeshana TikTok.
amani.
Amani. Wewe unakuwa sababisho la amani kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, au unakosesha amani? Wakati nataka kupanda hapa madhabahuni, wakati nataka kuja, tulipokuwa tumekaa ofisini, basi kuna mtu alikuwa ananipigia. Mimi ile simu nimeiangalia mara mbili sijaipokea. Nilijua hii simu nikiipokea itanikosesha nini?
Amani.
Mimi nimeiangalia tu, imepiga, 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 sema hapana, ngoja nitaipokea nikitoka madhabahuni. Nisije nikajikuta hii ni simu ya kunikosesha amani. Yaani kuna mtu akikupigia simu, lengo muongee umbea wa mtu fulani. Lengo mpige mtu fulani. Mchungaji fulani kafanya fulani. Mimi kuna watu kabisa mtaani nakwambia hapa hapa Moninge hii Mbagala. Kuna watu mimi nimeshapiga maombi hivi, Mungu naomba nisikutane nao, nikiwa naenda kizuiani nisikutane nao. Kwa sababu nikimuona mimi moyo wangu unanikosa amani.
Eh.
Sasa kuliko nikose amani, bora nimwambie Mungu niepushie. Kama natokea kulia, mimi nipite kushoto.
Mm. Mimi nipite kushoto.
Awe zake na mimi yawezekana akiniona anamkosesha.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu mwingine niliwahi kuwa napita nafanya maombi nikamkuta anapiga msokoto. Aliponiona alikuwa mdogo kama Clinton, tangu hapo akaacha kuja kanisani. Nikamwambia sikumsemesha. Mimi najipitia tu nenda zangu. Hebu fikiri wewe, yani wewe ni mwanafikiri, uko na kimada wako hapo, mko kwenye kona, fikiri mchungaji kakuona. Unaweza ukajitetea, achana na ile kwamba unasingiziwa, yani ndio kakuona yani hivi, haki ya Mungu. Wewe unafikiri kanisani utakuja? Sasa yule ndugu nimemkuta yuko na mbiza na msokoto kwenye chocho fulani. Mimi nimekwambia kila chocho napitaka kufanya maombi kwamba kama kuna wavuta bangi huko. Kuna mchungaji wangu mmoja nilikuwa nafanya naye huduma mkoani. Akanifundisha akasema hivi, yeye alikuwa anavuta bangi. Alikuwa ni rasa anavuta bangi. Akasema Mungu akaniokoa.
Mm.
Na Mungu akanipa kazi moja, nihubirie wavuta bangi wale nilikuwa navuta nao. Nikawa naenda nawaambia wananifukuza, sometimes wananipiga na mawe. Akasema nikanunua speaker. Naenda pale pale kwenye kijiwe chao naanza kuhubiri. Nasema wavuta bangi msipoacha mtakamatwa. Wavuta bangi msipoacha mtakamatwa, mtanaswa. Akasema ghafla nilipokuwa nahubiri hivyo nazunguka, nikashangaa polisi nishaanza kupita na defender na kamata na kamata na kamata na kamata. Sasa angalia yule kijana, si nimemkuta yuko anapiga msokoto.
Mm.
Ikapita kama wiki ya kwanza hajaja, nikampigia simu hakuja. Ya pili nikampigia simu hakuja. Ya tatu ameenda zake kazini huko viwandani, ametoka kazini saa 3 asubuhi, akakutana na wavuta bangi wenzake kwenye kichocho, wakaanza bangi. Polisi huyu hapa kanaswa.
Ah, yeah.
Kasikia walilipa feni huko karibu 50,000 yake. Mtoa. Lakini mimi sikumnenea mambo mabaya.
Mm-mm.
Hebu ngoja nifundishe jinsi ya kuongeza nguvu ili kuzaa yale matunda 9. Lazima uwe na nguvu ndani yako.
Nimeeleza maneno magumu sana, nasema wapendeni maadui.
Zenu na muwaombee wanaowaudhi.
Unafikiri ni rahisi? Eti unafikiri ni rahisi mtu akuumize eti umpende?
Ya.
Maana yake ndani yako lazima iwe na nguvu nyingine ya kukusaidia ukuvumilie.
Mm.
Hivi huyu mchungaji anazungumza uvumilivu, eti kwenye ndoa tuvumilie. Hivi anajua mateso kwenye ndoa hajawahi kuyapitia? Nimewahi kuyapitia. Lazima iwepo nguvu inayokupush kushinda.
Mm.
Sasa unafanyaje? Moja, jishughulishe sana kuwa mtu wa mifungo ya mara kwa mara. Kama unataka kuzalisha nguvu ya kuzaa matunda, jishughulishe sana kuwa mtu wa mifungo ya mara kwa mara. Unataka kuzalisha nguvu. Kwa mfano, unaweza ukawa na tekniki za mifungo. Unaweza kusema leo sitakunywa chai, nitakula chakula cha mchana. Maana yake umefunga masaa 6. Mchana ukifika saa 7 unakula. Yale masaa 6
Unatoa kwa Bwana.
kuna kitu ambayo umesema sitakula. Kwa mfano, sikuwa unywe chai ya 500, 500 unaitoa sadaka.
Mm.
Sio mpaka ije kanisani. Kuna mtu pale unamwona mrushie 500 hata ya vocha.
Mm.
Siku nyingine unasema mchana sili 1500 au 1000. Saa nyingine unakula asubuhi na mchana, jioni hauli. Unafunga mifungo ya usiku, unakula kesho asubuhi. Unakuwa na mifungo ya kuacha vitu unavyovitaka.
Mm.
Kuna mtu ulevi wake ni simu. Akilala iko hapa, yani iko karibu na mto. Unasema leo simu ninakufunga. Sipatikani.
Amen.
Kama juzi nilipoenda mlimani nikajua watu wa namba yangu ya Airtel wananitafuta wengi, hata hapa kanisani na mikoani. Nikaifunga. Nimeifunga Alhamisi, nimeifunga Ijumaa, nimeifunga Jumamosi, nimeifunga Jumapili, mpaka Jumatatu niliporudi Dar es Salaam. Ninashuka tu Dar es Salaam hapa hapa, nimeweza kushuka na basi. Nimeshatoka mlimani nikaiweka hewani. Mbona tulikuwa tunakutafuta hii ya kwenda gani umbea? Maana yake najua nikitoa line ya Airtel hamtanipata. Voda wanayo wachache. Najua atakuwa nayo mke wangu, mchungaji wangu msaidizi wa mchungaji hapa na wazee wa kanisa, basi. Nyumbani kijijini wakinikosa, wanajua kwamba nilishakabidhiwa kwa mtu, utamwacha baba yako na mama yako. Mbona ulikuwa upatikani? Hamjui kama mimi nishakuwa babu, muulizeni yeye yuko wapi.
Amina.
Yaani yule akipotea anatakiwa niulizwe mimi.
Mm.
Tumpate mtoto wetu. Naambia mimi najua alipo. Achana naye. Wasiponipata mimi wamuulize huyo. Yuko wapi? Tulikukabidhi. Tena kwa makabidhiano mazito, bahati nzuri sikuiba. Nilienda kihalali kabisa.
Amina.
Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Ila sasa mwingine akiona simu mgeni hapa anaambia mimi ni baba yake na fulani, yaani ni baba mkwe.
Mm.
Nakwambia wewe ulimpa, kwa nini ulimpa baba yako simu namba yangu? Kuwa ni mtu wa mifungo ya mara kwa mara. Ninapozungumza mifungo, sizungumzi chakula, nazungumza zaidi ya chakula.
Mm.
Kuna mifungo mingi, hasa vitu vile unapenda. Kuna mtu siku haipiti bila kunywa soda. Unaanza kujilazimisha kuacha soda, unakunywa maji. Kuna mtu anasema nisipokunywa chai naugua, naugua, unaacha kile kitu unapenda. Kwa mfano mimi nilikuwa na upendeleo sana. Haipiti siku mbili tatu, wakati mwingine unakunywa soda, soda, soda. Nikaanza kusoma madhara ya soda. Sasa naweza nikanywa soda mara mbili kwa wiki, na naweza nikanywa ile soda siimalizi. Nakunywa, yani nanunua hata soda moja tunagawana na mke wangu. Naweka limit ya ukomo ya vitu unavyopenda. Kwa mfano kuna rafiki yako mmoja umezoeana naye sana kwamba haipiti siku hamjapigiana simu au hamjaonana. Unaweka limit kwamba leo simuoni. Kule kuto kumuona unaweka faragha na Mungu. Kuna siku nyingine unaamua unakula, lakini unasema leo nimefunga, siendi mtaa wowote, nitabaki nyumbani au ninaenda kanisani, naenda kushinda hata kanisani. Kile kitendo unashangaa mbona leo hujatoka? Hata nje.
Utoki, hata TV haufungui. Yaani unajiweka tu mwili upumzike, utafakari mambo ya Mungu, ndipo una generate power. Mimi kuna siku nyingine huwa naweza nikaamua, naweza nikaja hapa alfajiri saa 11 nikafungua nikaingia ofisini tu, nikifunga tu hivi ofisi naweza nikatoka saa 7 mchana. Na penyewe labda nitatoka tu naingia uwani. Nikiingia ofisini mpaka saa 12 jioni, nikitoka naondoka nyumbani. Mtu anaweza kufikiri labda pastor yuko ofisini anaomba. Wakati mwingine ni kujipumzisha tu. Nasoma kidogo neno, nasikiliza hata nyimbo, au wakati mwingine hata nyimbo sisikilizi. Maanake unafunga juu ya vitu fulani. Funga hata haya mambo ya mizururo mizururo. Sio kila siku Kariakoo Costa, Kariakoo. Unajua nikwambie kitu? Mungu akishaona hauna tabia ya kufunga baadhi ya vitu, anachokifanya anasababisha ugonjwa. Lala hapo kitandani. Funga. Kwa mfano kuna siku fulani nilikuwa namwambia mke wangu kwamba unakuta wakati mwingine tuko labda mazingira yeye yuko ofisini kwake, mimi niko ofisini, Jumatatu, Jumanne, Jumatatu tunasema tunakaa nyumbani. Nyumbani tungefungua tu ofisi, nikamwambia hapana. Leo tutashinda nyumbani. Hakuna kazi yote tunafanya, tushinde nyumbani na kuona unaniona. Kama mke wangu tabia zimebadilika pale nitajua. Kama na mimi za kwangu zimebadilika nitajua. Maana yake tunafunga. Yaani huo ni mfungo. Huko mbeleni Mungu akija kutusaidia na najua tutakuwa tunapata safari ya tunaenda Zanzibar, tunapata siku hata 4. Tunaagiza msosi, tunakuja pale hotelini, tunakula, hatuendi kufunga kule. Yaani ni mapumziko. Wewe mwenyewe hauna mapumziko, hauna hata mifungo. Pole sana.
Amen.
Pumzisha akili, ni mfungo.
Kula
Unajua kwa nini
mpaka kukuona.
watu hawatafakari? Yaani watu wanakaa na mawazo ya kizamani kwa sababu akili zao wanazifanyisha kazi mno. Acha kuzifanyisha kazi akili mno. Hebu wakati mwingine lala. Yaani amua kulala, force usingizi. Unatafuta hata vitu vya kusababisha hata usingizi, unameza hata Piriton moja. Unalala, leo umelala sana. Unaamka kidogo, unakuja tena unalala tena. Msoto chakula cha mchana unalala tena. Mpaka jioni sasa unasema akili yako una renew ni mifungo. Mfungo ni kuacha kile kitu ambacho unakipenda na kufanya kile kitu ambacho usichokipenda. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana kuna wakati mwingine nakwambiaga mimi nimepunguza safari za daladala. Mara nyingi utakuta natumia safari za pikipiki. Lakini kuna siku nyingine naamua kwamba leo nitapanda daladala. Na ninakaa pale karibu na mlango, naona watu wanavyosukumana. Kuna wakati mwingine hata kama una gari unaliacha. Una pikipiki unaiacha. Una maisha fulani unayaacha, unaingia kwenye maisha ya kujichanganya.
Sio kabisa.
Kuna wakati mwingine naingia sokoni mle naemea, naambia mama nipe mfuko. Samaki wako wapi? Mchele uko wapi? Dagaa wako wapi? Vitu viko wapi? Na unakaa nyumbani, mimi nampigia tu simu, unataka vitunguu saumu? Najua. Maana yake nini? Ili uzalishe nguvu, jifunze kuwa mtu wa mifungo. Yaani unafungulia mzigo tu siku hiyo, mlango haufungui. Unasema mkojo ukinibana, weka kisado chako huko ndani. Hakikisha unasema mimi leo kwenye hiki chumba sitoki mpaka saa 12 jioni. Ukitoka unasema mbona kama umekuwa mweupe? Nini kinaendelea huko ndani? Ndio maana mtu hujawahi kusikia Princess za mwali anapikwa mawe kila siku. Anatunzwa, akija kutoka anasema kweli. Kuwa mtu wa kujihusisha sana na mara kwa mara mifungo. Ninapozungumza mifungo nimekufafanulia, sio tu kuacha chakula. Kuna watu wanaweza kuwaambia eti wanafunga, lakini wakifungulia jioni unakuta mandazi 17, silesi 5 za maji ya kutosha, tena yenyewe kandoro, unashangaa ugali anafukia. Yaani anakula kama anafukia, anasema nimelipiza kisasi.
Anafanya malipizi.
Ngoja nikwambie, kwa nini mifungo mingine ya Uislamu haina matokeo?
Usiongelee
Wewe angalia wenzako Waislamu, wenzetu Waislamu wakifunga, vitu vinapanda bei sokoni. Wanakula kama wanazima moto. Yaani mtu anaamua kununua budget nzima. Anasema yani kama Ramadhani mwezi wa tatu, mshahara wa mwezi wa pili, mshahara wa mwezi wa kwanza, wote anasema kwa ajili ya Ramadhani. Alo ndugu wanakula. Yani nimeenda pale juzi, nimeenda kutembelea sehemu fulani jioni, nikakuta jamaa na futari. Ninamjua jamaa, kazi zake ni za ajabu, lakini futari iliyoko pale. Kaweka matunda maembe, kaweka matunda sijui parachichi, kaweka nini, kaweka tambi, kaweka anakula mlo. Yani mtu wa Mbagala unakula mlo kama mtu wa Masai. Maana ameuandaa hata miezi 7 iliyopita kwamba Ramadhani inakuja. Huo ni mfungo, hiyo sio karaha, sasa ni raha. Yaani kuna mtu akifunga akifungulia, ni mateso. Sasa huo ulikuwa ni mfungo au uliahirisha tu baada ya kula mchana ukageuza mfungo? Yaani kuna mtu anasema mimi nimechoka na hii simu naiweka siku nzima asubuhi mpaka saa 12. Saa 1 ukifungulia messages zinaingia 900 kwenye WhatsApp. Unachati kuanzia ile saa 1 mpaka saa 7 usiku. Hapo ulikuwa umefunga simu. Yaani mpaka Yesu akusaidie sana.
Amen.
Jinsi ya kuongeza nguvu za kuzaa matunda ni kuwa mtu wa mifungo. Namba B, kuwa mtu wa neno. Kuwa mtu wa neno. Neno kwenye maeneo makuu matatu. A, kwa kulisoma. B, kusikia. C, kuliimba neno. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Ni Zaburi ya 23. Unaona kama ile miziki ya mtumishi wa Mungu Boaz Lamke, ukiisoma ameitoa kwenye Biblia yale maandiko. Manake Zaburi ile unaweza kuwa unaisoma kwa kuimba. Anasema imbeni Zaburi. Asifiwe Yesu Kristo. Unafanya neno kwenye maeneo makuu matatu kwa kulisoma neno. Kama wewe kusoma neno kwako ni kugumu, jifunze kuwa ni mtu unasikia neno. Kwa mfano na YouTube zako zote umedownload vichekesho 200. Hauna hata mtumishi mmoja umemdownload unamsikia. Hebu jifunze kusikia basi, kwa siku nyingine unaweza kukutana na cha kwako mle mle kwenye kusikia. Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Kama wewe unasema mimi sina smartphone, sina kiswaswadu, bahati nzuri Dar es Salaam tuna redio nyingi za Injili. Wewe saa moja fungulia pale. Kama una TV fungulia hata kwa Mwamposa kule. Sikiliza hata neno. Kwa kusikia utasema kumbe hichi kitu hakifai. Nilikuwa nasikia Mwamposa alikuwa anafundisha kipindi fulani cha wanawake. Anagonga nyundo kweli. Nikasema sasa nafundisha masomo ya ndoa. Sasa wewe hauna kitu unasikilizaga. Zaidi ya yote unafungulia movie saa 2 mpaka saa 6 usiku ndo unalala. Haujasikia kitu chochote. Matokeo yake ndani yake unakwenda kuota mandoto unakimbizwa nyoka. Kumbe ulikuwa unaangalia Arnold Schwarzenegger anapopambana na majoka.
Mashumileta.
Sikio lina tabia ya kudaka, jicho lina tabia ya kuona, moyo una tabia ya kushika imani.
Ndio.
Juzi nilikuwa naangalia kwenye TV, binti mmoja ameshikwa na mapepo ya kichawi kwa sababu ya kuangalia movie za kichawi. Jifunze kutengeneza mazingira na kiswaswadu chako, weka redio, wapo redio ipo, Praise Power ipo, si redio gani ipo, Upendo redio ipo. Kama wewe umechoka kunisikiliza mimi huko kanisani, sikiliza hata wachungaji huko wengine wataleta neno la wokovu.
Amina.
Lakini huo una kitu cha neno kinachoweza kukuongezea nguvu. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Anasema huwapa nguvu wazimiao, bali wote wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Sikiliza nikwambie kitu. Kadiri unavyozidi kusikiliza, unaweza ukajikuta mifupa yako hii ilikuwa imechoka, unajisikia kuinuka. Kumbe inawezekana. Hebu ngoja nitoke leo. Ngoja nitoke leo niende kwenye biashara. Ngoja nitoke.
Mbalimbali, jifunze kwenda kusikiliza. Usikae na vitu vya zamani. Hivi unajua unaponisikiliza hivi kuna kitu kipya unakiingiza kwenye ufahamu wako. Hivi kunisikiliza tu. Hivi tu wakati mwingine unaweza ukajisikia mbona nimechoka, ngoja niende kwenye kanisa nikae pale. Wewe njoo unisikilize, hautaondoka bure. Kuna kitu naondoka nacho cha leo kuliko cha jana. Kwa kusikia kwamba it is possible, inawezekana katika jina la Yesu. Kwa hiyo kwenye kusikiliza neno, hakikisha unakuwa ni mtu wa kusoma neno, ni mtu wa kusikia na mtu wa kuimba. Nyimbo zina uwepo wa Mungu ndani yake. Namba 3, kuwa mtu wa maombi. Kuwa mtu wa maombi. Kwa mfano, maombi kwenye maeneo pia matatu. A, kwa kuomba wewe kwa sauti. Kwa kuomba kwa sauti. B, kwa kuomba kimoyomoyo, kimya kimya ndani. C, kwa kuomba na kusanyiko. Kuwa mtu wa maombi. Kwa mfano, unaona kuna wakati mwingine ndani yako nahisi kushuka kiroho, mtafute mama yuko pale, mtafute mama mchungaji yuko pale, mtafute mtu unayemwamini kanisani yuko pale, njoo ofisini kwa mchungaji kwamba kwa kweli nahisi kuchoka, nahisi kuchoka. Anaweza kukushika mikono akakuombea, ukitoka hapo umetiwa nguvu tena. Tunaongeza nguvu za kuzaa matunda kwa njia ya maombi. Maombi ya aina gani? Kuomba kwako kwa sauti. Alafu hakuna kitu ambacho watu wengi hawajajua kama kuna nguvu mtu anatiwa ndani kama anapoomba kwa sauti. Baba, kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimesimama kinyume na maisha yangu, kimezuia njia, kimefunga njia, achia. Lakini mtu anakuja anatambika au anafanyaje? Kuna wakati mwingine unanena kwa ndani, unanena, unaomba kwa ndani kimya kimya. Sasa ukiona wakati mwingine unataka mtu yuko kwenye nini? Omba na kusanyiko. Ndio maana tunawahimiza watu kuja kwenye maombi ya makusanyiko. Ndio maana tumeweka mifungo na tunakutana kila saa 11 jioni. Unapokuja kuomba na kusanyiko, hata kama hujui kuomba, hivyo hivyo mama mtumishi dada, endelea hivyo hivyo kujitia nguvu kuja. Hata tusipokuambia omba hivi, wewe sikio lako zitakuwa nasikia, hivi mchungaji kumbe anaombaga kwa jina la Yesu. Kumbe mapepo tunakemea kwa jina la Yesu. Na unaweza kusema kwa jina la Yesu nakemea kila nguvu ya giza, kila mapepo, kila majini, kila uharibifu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ile toka kwa jina la Yesu unaweza kutamka mara 5 leo. Kesho ukija unatamka mara 7, kesho kutwa mara 10, kesho kutwa mara 20. Utashangaa, huyu ndio tulikuwa tunafikiri kumbe ameshaanza kuwa kama hao hao. Maana yake kuna moto utokanao na maombi ndani ya kusanyiko. Mimi ninatiwa nguvu zaidi ninapokuwa kwenye kusanyiko la maombi kuliko nikiomba peke yangu. Maana yake kwenye kusanyiko naweza nikaomba muda mrefu, nikatamka kwa nguvu, nikapata mpenyo wa kiroho kuliko ukiwa peke yako. Kwa hiyo makusanyiko kwenye maeneo ya maombi, maana yake kuna wakati mwingine unaweza ukaja unajisikia kama kuchoka, msosi haupo, Mungu labda ameniacha, Mungu amenisahau. Lakini ukisimama kwenye kusanyiko kwa jina la Yesu Kristo, wakati mwingine unaweza ukakutana na shuhuda kama hizi na kushuhudia. Unasema, kumbe bwana Yesu bado yuko kazini. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Unatiwa nguvu za kuendelea mbele.
Amen.
Jambo la mwisho, kitu kinachozalisha matunda. Namba 4, kuwa mtoaji. Kuwa mtoaji. Hayo mambo manne yanazalisha nguvu. Kuwa mtoaji. Kuwa mtoaji. Kuwa mtoaji. Dada, una mitandio 12. Kuna mwenzako hana mtandio hata mmoja. Mwambariki. Ile siku akisema asante, unatiwa nguvu. Hivi unajisikiaje kumwambia asante? Au unajisikiaje kuwa mmempa mtu gauni hapo akipita tu ameivaa? Inatia moyo. Unafurahia?
Unaona kuna hatua. Unaona kuna watu maisha yao wameyabadilisha. Inatia moyo mno na inakuongeza imani. Mimi nikimhubiria mtu akiokoka nikaona anaendelea katika imani, nafurahi. Hata kama hayuko kwenye kanisa hili, ninafurahi. Nasema yes, yale ni matunda. Oh yes, anaendelea na Yesu. Oh yes, anaendelea. Natiwa nguvu.
Mm.
Nilitoa sehemu ya wito wangu, imani yangu, nikamwendea nikamweleza habari za Yesu. Hakuna mtu alikuwa ni kila nikikutana naye namwambia habari za Yesu kama yule mpendwa yule. Tumekutana naye juzi. Aliponiona tu huko chini akaniita mchungaji, mchungaji. Nikamwambia njoo. Kabla hajanisalimia nikamwambia vipi habari za kanisani, nilikwambia habari za kurudi kwa Yesu.
Mm.
Akasema ndio maana nimekuita mimi, nimeshaanza kuabudu sehemu niko kanisa fulani. Nikasema hii ndio habari njema. Hii ndio nilikuwa naitafuta.
Mm.
Hii ndio nilikuwa naipenda. Nilitamani kusikia kitu kama hiki, nikasikia kutiwa nguvu. Kumbe neno akasema neno, tena yeye mwenyewe akaanza kunihubiri. Akasema neno lako ulikuwa unalipanda kwangu lilikuwa halipotei.
Mm.
Kila nilikuwa nikizunguka tunauza uji, lakini nakumbuka mchungaji ananiambiaga. Mchungaji ananiambia niende kanisani. Mchungaji huwa ananisemesha. Ni mtu wa Singida huko. Akanitia moyo. Nikasema kumbe sitaacha nikutana mtu ana vipi habari za Yesu? Una mpango gani na Kristo? Na najua yeye huyo Muislamu naye mwambie kwamba leo ni kesho anaweza kuokoka. Kesho anaweza kubadilika. Kesho anaweza. Hebu mwambie kwamba achana mume wa mtu ni sumu, sio maziwa.
Mm.
Achana naye hataelewa. Mwambie tena. Mwambie lakini kuwa na hofu ya Mungu. Hivi anajisikiaje huyo mwanamke ambaye unachukua mume wake lakini yuko na watoto anakulisha wewe, anajisikiaje? Lakini fikiri ungekuwa ni wewe na watoto halafu ukachukua mume wako kachukuliwa, unajisikiaje? Lakini hebu mwambie. Ila wewe tu unazidi kumbeta, chukua hela za mjinga huyo, chukua hela za mjinga huyo. Watoto wake wako wanateseka wanalia. Unajiuliza vitu kama hivyo. Watoto wanashindwa kusoma, mwanamke anashindwa kuvaa, anashindwa. Hao wengine wanawake unaowaona huko wanashinda wanauza. 300, 300, mboga mboga. Ni wanaume wako kwa waume zao. Mwanaume akitoka tu hela anaishia huko. Na wewe wengine unawajua. Mwendee mwambie, lakini uwe na moyo wa huruma. Nimekuja kukwambia kama mtumishi wa Mungu, nimekuja kukuambia kama mwanamke mwenzako kwamba hiki unachokifanya maana yake ni nini? Kuwa mto, hiyo ni sehemu ya utoaji. Ila wengine ukisema utoaji wanaweza pesa.
Mm.
Utoaji kanisani, utoaji kwenye jamii, utoaji kwenye utumishi. Hivi unajua unachokitupa wewe, kuna mwingine kwake ni dhahabu.
Mm.
Utupacho wewe kwake ni dhahabu. Unaijua hiyo? Biblia inasema tena msiache kutenda mema, maana mtavuna kwa wakati wake msipozimia. Kumbe utoaji ni kupanda na mavuno ya matunda saa yetu yaja. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, achilia nguvu ndani yangu niweze kuzaa matunda.
Ee Bwana Yesu. Achilia nguvu ndani yangu. Niweze kuzaa matunda.
Ee Roho Mtakatifu, achilia nguvu ndani yangu.
Ee Roho Mtakatifu, achilia nguvu ndani yangu.
Simama kwa miguu yako. Shekete paladia bosebe. Shere mantara mandoro bosikataya. Shekete le mandoro bosikotiakata. Kete pashata la mandere boria. Zapakata kata babosika. Nena mbele za Bwana, mwambie Baba, achilia nguvu ndani yangu. Baba, achilia nguvu ndani yangu. Baba, achilia nguvu ndani yangu. Nitie nguvu e Bwana. Simama na mimi e Bwana. Niimarishe e Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana Yesu Kristo. Shekete manda shakata pariato rosa batayada zeketekeriado ora baba baba sata sheketeketayada raba baba baba seketekeremanda. Nitie nguvu e Bwana, nitie nguvu e Bwana kwenye majira ya kuzaa. Nahitaji kuzaa matunda mapya,